Leo hii moja kwa moja, siku chache tu kabla ya kumaliza mwaka 2019, Tanasha Donna amekuja na neno jipya kabisa kupitia mtandao wa Instagram. Amesema kamwe usifosi kitu ambacho sio riziki yako. Hayo ni maneno ambayo Tanasha Donna amepata kuandika, lakini sio neno hilo tu ambalo Tanasha Donna ameandika. Ameandika essay ndefu sana, na leo hii nakuletea moja kwa moja uweze kusema Tanasha Donna amemwambia nani haya maneno. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, mwanadada ambaye anafahamika kwa ustaarabu, kwa utulivu, hauwezi kuacha kumtaja Tanasha Donna. Na of course mwaka jana kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yameongelewa kuhusiana na Tanasha Donna. Watu wengi sana hawakumpenda Tanasha Donna, lakini sasa hivi Watanzania wengi wanaonekana kujirudi na kuanza kumpenda Tanasha Donna. Hiyo yote imetokea ndani ya mwaka 2019, kwani mwaka huu 2019 inasemekana kwamba mtu ambaye amekubalika zaidi Tanzania ni Tanasha Donna. Wakina Zari, wakina Wema, wakina Hamisa ndiye wanamfuata Tanasha Donna. Hiyo inaonyesha namna gani sasa hivi Watanzania wanamkubali na kumpenda Tanasha Donna. Sasa leo hii moja kwa moja kuna jambo jipya kabisa geni ambalo limepata kuibuka, na hilo jambo linamhusu Tanasha Donna kwa maneno ambayo amepata kuongea. Lakini haya maneno watu wengi sana wanasema huenda Tanasha Donna amemlenga Hamisa Mobetto, amemlenga Zari the Boss Lady, amemlenga Wema Sepetu. Na hao wote tayari wameshawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Okay, moja kwa moja Tanasha Donna amesemaje? Nisikilize kwa makini kabisa. Mtandao wa Instagram, Tanasha Donna huwa mara nyingi sana anatumia kwenye Insta story. Yaani anaposti vitu vyake vingi sana kwenye Insta story, lakini kwenye posti za kawaida ni mara chache sana Tanasha Donna anaposti huko. Sasa leo hii Tanasha Donna ameingia moja kwa moja kwenye Insta stories na kuposti maneno marefu sana kuhusiana na mambo ya mitandao hii. Okay, Tanasha Donna ameandika maneno yafuatayo. Amesema kamwe usifosi kitu ambacho sio riziki yako. Hilo ni neno ambalo Tanasha Donna amepata kuandika, lakini pia akaendelea pale kwa marefu zaidi. Amesema imekuwa ni kasumba ya watu mbalimbali sasa hivi wanaposti picha kwa lengo moja tu, kwa lengo la kumvutia mtu fulani. Kwa mfano wewe leo hii unaingia Instagram, umepiga picha nzuri na hizo picha unaziposti, lakini lengo lako ni moja tu, kwamba unampostia mwanaume fulani ili aweze kuziona hizo posti, na unahisi kwamba huenda ataweza kukupenda baada ya kuziona hizo posti. Lakini nikushauri kitu kimoja, kama mtu angeamua kukupenda angekupenda tu, na wala usingehangaika kuziposti hizo picha. Hiyo ni kazi bure. Nakwambia focus on your life, acha kujipendekeza, kwani hayo sio mapenzi na hayo sio maisha. Hayo ni maneno ya Tanasha Donna, na amewaambia wale wote ambao wanaziposti picha Instagram, lakini lengo lao ni moja tu, kwamba mwanaume fulani hazioni hizo picha na huenda atakuwa interested kidogo na hizo picha. Lakini mashabiki Instagram wana mtazamo tofauti kabisa na maneno ya Tanasha Donna. Wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna anamlenga mtu fulani. Sasa hapa ndipo story kamili inaanzia. Instagram tunaingia kila siku, na tukiingia Instagram tunatembelea page za mastaa mbalimbali. Kwa mfano ukiingia Instagram ya Hamisa Mobetto utakutana na picha mbalimbali mpya ambazo Hamisa Mobetto anaziposti, lakini sio Hamisa tu, Wema Sepetu pia anajitahidi sana kuposti picha kila kukicha, picha nzuri kabisa, picha ambazo anaenda di photoshoot, anapiga picha nzuri kabisa. Sasa sio Wema Sepetu tu, hata Zari the Boss Lady anaposti picha nyingi sana kupitia mtandao wa Instagram. Sasa Zari anajulikana kabisa kwamba Zari ana mpenzi ambaye anafahamika kwa jina la Kimbe. Sasa watu wanasema kwamba Zari kama anaposti hizo picha, anaposti just for fun, anaposti tu ili kuleta mashabiki zake waweze kuziona hizo picha, lakini Utata umekuja kwa Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Watu wanahisi kwamba huenda Hamisa Mobetto kuposti kwake picha anamvutia mtu fulani, anafanya mtu fulani aweze kuvutika na zile picha ambazo anaziposti. Lakini pia hata Wema Sepetu, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua kama ana mpenzi au la, watu wanasema kwamba lengo la Wema Sepetu kuposti picha haswa mtandaoni ni nini? Watu wanahisi kwamba huenda lengo kubwa tu la Wema Sepetu kuposti hizo picha ni kwa ajili ya kumvutia mtu fulani. Hayo ni mambo ambayo yametokana na kuibuliwa baada ya maneno mazito kabisa ambayo Tanasha Donna amepata kuyatoa na kuandika moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Of course, hata kwenye maisha ya kawaida sisi wenyewe tumepitia kwamba ukipiga picha nzuri moja kwa moja unahisi kwamba hii picha nikiposti na mtu fulani akiiona basi atakuwa interested zaidi. Hayo ni mambo kiukweli kabisa hata sisi kwenye maisha ya kawaida tunapitia. Sasa je, unahisi haya maneno ya Tanasha Donna ambayo amepata kuongea anamlenga mtu yoyote, kwamba anamlenga Hamisa Mobetto, anamlenga mtu yoyote ambaye anahisi kwamba huenda anaposti hizo picha ili Diamond Platnumz aweze kuziona? Lakini Instagram mashabiki wengi sana wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna anahisi anaibiwa Diamond Platnumz. Sasa huenda ameamua kutupia jiwe gizani kwa namna hiyo, ili mtu ambaye labda mwanamke ambaye anaposti hizo picha kwa lengo la kumvutia Diamond Platnumz aweze kupata huo ujumbe kwa makini kabisa na huenda aweze kujirekebisha. Sasa hayo ni maneno ambayo yamepata kutokea Instagram, lakini moja kwa moja pia Tanasha Donna huwa anaziposti picha sana Instagram na sisi tunaziona ni picha nzuri kabisa. Sasa watu tunahisi sasa watu tunajiuliza Tanasha Donna lengo lake kubwa kabisa kuposti picha ni nini? Je, kuna mtu anamvutia au kuna nini kati ya hilo? Lakini Tanasha Donna ana mtoto, Tanasha Donna ana mpenzi. Sasa huenda anaposti zile picha just for fun kama ilivyo kwa Zari the Boss Lady. Maneno mengi sana yamepata kuongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, lakini utaenda hapo chini na kuachia comment yako kuhusiana na maneno mazito ya Tanasha Donna. Unahisi kuna mtu yoyote ambaye amemlenga au walipata kuandika tu kwa mashabiki zake kama kawaida na ushauri wa mashabiki zake? Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana kwa yoyote yule ambaye umepata time yako na kutazama video hii. Nikushukuru sana na tukutane wakati mwingine tena.
Touch of Star.